Naam, tumekuwa tukijiuliza kwa marefu na mapana kuhusiana na matatizo ambayo yamekuwa yakitusumbua kwa muda mrefu, lakini leo hii nimekuletea moja kati ya kitu ambacho kitakutoa sehemu moja na kukuweka katika sehemu nyingine, lakini nazungumzia kuhusiana na tatizo zima la afya. Na leo hii tumeweza kufika ama tumeweza kumtembelea Dr. Kazoba ambaye pia ofisi yake inajulikana kama Kazoba International Herbal Clinic inayopatikana hapa jijini Mwanza. Na moja kwa moja tutaenda kusikia mambo mengi sana ambayo basi yeye anajihusisha nayo, lakini pia mambo mengi ambayo basi amekuwa akiyatoa ama huduma amekuwa akizitoa ni huduma gani, ili wewe hapo mtazamaji wa channel hii uendelee kufahamu mengi sana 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 kuhusiana na kile ambacho basi kipo. Lakini pia hatujabaki nyuma pia kuhusiana na wale wote ambao wamekuwa na matatizo mbalimbali, mmetumia kila aina ya dawa lakini hakuna kitu chochote ambacho basi kimeweza kutokea. Leo hii basi mimi nakuletea moja kati ya daktari ambaye yeye anatoa huduma hizi kupitia dawa asilia. Nazungumzia basi kutoka katika matunda pamoja na vyakula. Twende tuweze kusikia kile ambacho anajihusisha nacho Dr. huyu Dr. Kazoba. Mengi sana anayo, na kama unavyoona hii ni eneo la ofisi yake, na hatimaye leo tumemkuta katika ofisi yake na ana mengi sana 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 ya kuweza kutujuza. Dokta, habari ya uzima wako?
Tunamshukuru Mungu. Karibu sana, karibu Kazoba International.
Ndio, asante sana, asante sana. Ndio.
Ndio.
Leo tumeweza kufika mahali hapa tukiwa kwanza tunatamani kufahamu kwamba nini ambacho ama ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka wewe ukafungua kliniki ya dawa ambazo ni za asili.
Asante ndugu mtangazaji, kilichonipelekea kufungua kampuni hii ya Kazoba International ni matatizo ambayo yanatukumba watu, matatizo ya kina baba na kina mama. Ndio ikanisukuma kwa kiasi kikubwa kufungua kampuni. Nimekuwa nikifanya kazi kwenye makampuni ya afya ya walionitangulia, na katika vipindi vyote hivyo mimi nilichukua hatua kuhakikisha ninakuwa na kampuni hii, la hasa pale ambapo nilikuwa nikitoa ushauri juu ya afya, nilikuwa nikiendelea kufuatilia watu kwa ukaribu, ni nini ambacho wanapona, ni nini ambacho kinasumbua sana jamii.
Ndio.
Ndio maana nikaja na dawa zangu kwa sasa kila anayetumia anakuja na majibu ya shuhuda za matokeo mazuri. Kwa hiyo naendelea kufanikiwa kwenye hilo.
Okay.
Niko mbioni kufanya kazi hii katika mikoa yote ya Tanzania na nje ya nchi. Naweza nikasema dunia nzima, kwa sababu dawa nilizo nazo zina mafanikio makubwa sana.
Asante sana, na hebu tuweke wazi au tuweke sawa. Kuna watu wengine wamekuwa wakiulizia sasa hii dawa za asili mara nyingi tunaonaga kwa waganga wa kienyeji, sasa inakuwaje hii na sisi kwa mfano, unajua kuna watu wengi sana wana imani zao, kila mmoja na imani yake. Hebu tuelezee, je, hizi ni dawa za asili, ni zile dawa ambazo watu wengi wamekuwa wakijengeka kichwani zile fikra zao, ama zipoje ili neno dawa za asili?
Hizi neno za asili ni dawa za asili kama virutubisho, kama chakula. Lakini hazina yale masharti ya kwamba kafanye kile rudi kule. Ni dawa za asili ambazo zina masharti ya uandaaji na utumiaji wa kama ilivyo dawa za kizungu. Ninazo dawa hapa ambazo unakoroga, unakunywa, unachemsha, unakunywa, unameza, unatafuna tafuna. Ni dawa ambazo hazina masharti yale ya kiganga.
Oh, kumbe sawa. Okay. Umesema vizuri kwamba dawa za asili, kumbe tunajifunza. Kuna tukija kwenye swala la vyakula, kuna vyakula vile ambavyo basi kidogo ni vimetengenezwa na mwanadamu, lakini pia kuna vyakula vile ambavyo pia vinatoka katika mimea. Ndio maana yako halisi kwamba neno hili la dawa za asili.
Ndio.
Asante sana mtazamaji wa channel hii, unaendelea kutufuatilia vizuri zaidi. Huyu ni Dr. Kazoba ambaye pia ni mmiliki wa kampuni hii hapa ya Kazoba International Herbal Clinic ambayo inapatikana hapa Mwanza, Tanzania. Dokta, Kumekuwa kuna dhana kubwa sana kwamba kuna zile dawa ambazo basi unaunga mifupa bila kufanyiwa upasuaji, na ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwenye akili zao kwamba inakuwaje mtu afanyiwe operation kutumia hizo dawa bila kufanyiwa upasuaji wakati mfupa ndani umevunjika. Hii imekaaje kwa labda kwa utaalamu wenu mlionao nyie?
Asante ndugu mtazamaji. Ninaweza kusema kwamba kwa dawa hii ambayo nimeifanyia utafiti wa kutosha, inaunga mifupa kwa kunywa na kwa kuchua. Ni dawa ambayo ina madini, na kama mnavyofahamu mifupa huwa ina tabia ya kuunga au kukua. Kwa hiyo utakapokuwa ukiichua dawa hii itaharakisha kufanya kazi hiyo ya kuunga na kuondokana na tatizo la mifupa kuvunjika. Ni fracture disease.
Kwa hiyo dawa hiyo yenyewe ukipaka tu pale ambapo umeweza kupata hitilafu kidogo, yenyewe inaunga hivyo hivyo bila kufanyiwa upasuaji.
Ndio.
Kitaalamu yani inakuwaje yani kitaalamu, ili uweze kuelewesha watu wawili watatu ambao bado hawajaelewa.
Hii ina madini ya calcium ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha. Lakini pia ina virutubisho muhimu. Inakuza haraka mifupa iweze kuunga haraka. Kwa hiyo mfupa kama ulivunjika, ukishasetiwa wewe ni dawa kunywa alafu unachua. Ikifanyika katika hali hiyo tayari dawa hii itaunga mifupa hiyo.
Asante sana. Huyu ni Dr. Kazoba ambaye pia amekuja jiji la Mwanza kuhakikisha kabisa wewe mwana Mwanza, lakini pia mikoa yote ya kanda ya Ziwa unapokea na uponyaji wako kupitia dawa asili ambazo basi yeye mwenyewe ameweza kuzitengeneza, lakini pia ana uhakika nazo na shuhuda zipo nyingi sana. Lakini pia kuna watu ambao wamekuwa wana mili kidogo, hata wenyewe inawatisha dokta, hata wenyewe inawatisha kwamba huu mwili umekujaje? Hebu tuambie, hivi mtu kunenepa kupita kiasi, umeona kunenepa kupita kiasi hii inasababishwa na nini hasa?
Ndio maana kampuni ya Dr. Kazoba tumeandaa dawa ya Poison Remove. Kinachosababisha kuongezeka kwa miili ndani ya matumbo yetu huwa kuna minyoo inafia. Unaweza ukatoa michache baadhi ikabaki, na hiyo ikawa ni chanzo cha kupelekea miili yetu kuongezeka, hasa pale tunapokunywa maji. Miili yetu ni kama plastic, kwa hiyo inaongezeka na sumu, makolesterol, vyote hivyo. Dawa hii inaenda kufanya usafi mkubwa. Ni dozi ya siku 3 tu, unasafisha kwa kupata choo nyingi. Wengine wanasema kukimbiza mwenge kualisha, lakini dawa hii ni kwa kupata choo nyingi, kwa sababu inafanya usafi. Kwa hiyo hautajikuta ukiwa na rangi nyingi kwenye mwili, hautajikuta ukiwa na mashambulio au kuongezeka kwa mwili ovyo ovyo. Kwa hiyo vitambi vyote vinaondolewa na dawa hii Poison Remove.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba vitambi hivi vinasababishwa labda na ulaji, kula vyakula vingi, ama ni kitu gani ambacho kinasababisha mtu kuwa na kitambi ambacho tusema akina dila yoyote ile? Inasababishwa labda mtu kula sana, ama ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha? Ndio swali langu hilo.
Ndugu mtangazaji, kama nilivyokueleza, tatizo kubwa ni mchafuko ndani ya tumbo wa mchanganyiko wa vitu vingi, lakini minyoo ni chanzo kikubwa. Kwa hiyo utakapotumia dawa ya Poison Remove inasafisha uchafu wowote na hautakuwa na vitambi vya ovyo ovyo.
Asante sana Dr. Kazoba. Naamini kwamba pia kuna mambo mengi sana ambayo unazidi kujifunza mtazamaji wa channel hii. Endelea kutufuatilia kwa karibu zaidi, yapo mengi ambayo dokta anatamani kukujuza wewe ambaye basi umekuwa na shida mbalimbali na ujui uipeleke wapi, labda utapona na kitu gani. Umetumia madawa mengi mengi mengi, lakini bado uko vile vile. Na hapa nina moja kati ya swali ambalo pia natamani kumuuliza dokta. Pia watu wengi wamekuwa wakiniuliza hiyo kusema kwamba mfikishie daktari swali hili. Kumekuwa na wanaume wengi wamekuwa Wamekuwa hawana ule mwendelezo katika tendo la ndoa, ama naweza nikasema kwamba heshima zile zimekuwa zikishuka sana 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 katika ndoa zao. Sasa wamekuwa wakijiuliza kwamba hii inasababishwa na kitu gani hasa, na ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka unakuta mke wake wanagombana bila sitofahamu yoyote ile, yani hawafahamu chochote kile ambacho kinaendelea. Hebu unaweza kutujuza kwamba hii inasababishwa na nini hasa kukosa nguvu za kiume?
Ya mpenzi mtazamaji na mtangazaji, tatizo hili ni kweli ni la kidunia. Tatizo hili linasababishwa na mfumo lifestyle. Mfumo lifestyle unapokuwepo, eza wa mashambulio ya magonjwa, mfumo wa vyakula, mfumo wa magonjwa, vyote hivi na wengine lifestyle wamejichua. Vyote hivi vinaweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha nguvu zetu zinapungua kwa kiasi kikubwa. Ni mifumo ya mishipa kusinyaa na kushindwa kusafirisha damu vizuri. Lakini kwa hapa nimewaandalia dawa hii na kuipa jina la Money Power. Money Power inaenda kusafisha mifumo ya mishipa iliyosinyaa na kuhakikisha gawio zile la damu unalipata na nguvu zako zinarudi. Kwa hiyo hali za kujikuta uwezi kufanya vizuri, uwezi kumfikisha hata mama kileleni, ni vitu ambavyo vinaenda kusafishwa na kutibiwa na dawa hii, inakurudisha katika mfumo wako mzuri. Ukibamia haupo tena kwako. Ndio.
Asante sana, asante sana, asante sana wewe ambao unaendelea kutufuatilia vizuri zaidi. Naamini kwamba unajifunza mambo mengi sana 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 kutoka kwa Dr. Kazoba. Nami si mchoyo, nitaendelea kukuletea vipindi vingi sana kuhusiana na dawa hizi za asili ambazo basi zimekuwa ni shuhuda ama zimekuwa zinaleta mabadiliko pia katika mwili wa binadamu. Na kusema mabadiliko basi kila mmoja ananielewa, basi kama umekuwa ukiumwa basi baadaye ukitumia dawa hizi utapona tu, na shuhuda zipo na tumeona watu wengi wamekuwa wakitumia dawa hizi na wakipona. Dokta, neno la mwisho, hebu tuambie kwamba unawaambiaje wale watu ambao hawaamini juu ya dawa hizi ambazo unazitoa?
Ya ndugu mtangazaji na mtazamaji, mfano kuna dawa hii inaitwa Mati Plus. Dawa hii ina virutubisho muhimu, vitamins, madini, na hivi vyote vinaondoa shida nyingi, misuli kuuma, kiuno, mifupa, ganzi zisizoisha na michafuko ya vibofu ya mikojo UTI ambayo inapelekea mpaka STD, kaswende kisonono na mengine mengi, inapandisha hadi CD4 na ukosefu wa usingizi. Dawa hii inatakiwa itumike kwa kila mmoja. Kinga ni bora kuliko tiba. Neno la kuambia, hacha kabisa mambo ya kupuuza vitu vyetu. Hizi dawa ni nzuri, zimesaidia watu wengi katika jamii na kuendelea kuleta shuhuda nzuri sana. Karibuni sana tukuhudumia.
Asante sana mtazamaji wa channel yetu. Basi kufikia hapo sisi tumefika tamati mwa kipindi chetu kizuri kabisa juu ya dawa hizi za asili. Leo tulikuwa na Dr. Kazoba ambaye amefunguka mambo mengi sana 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 kuhusiana na dawa hizi za tiba asili. Naamini kwamba umeenjoy na umejifunza mambo mengi sana. Endelea kutufuatilia. Ulikuwa na mimi Director Van, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Mr. Collection.
Habari, kwa majina naitwa Dr. Kazoba, ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Kazoba International. Kampuni yetu ya Kazoba International tunatoa huduma za tiba mbadala. Tunazo dawa nyingi sana za asilia zenye virutubisho muhimu kwa afya zetu. Pia magonjwa mbalimbali sugu yanatibika kwetu. Dawa zetu ambazo zimetumika katika jamii nyingi zinaaminika na watu wengi wamepona magonjwa sugu na kurudisha shuhuda. Hakuna sababu ya kutembea na magonjwa wakati Kazoba International tupo. Endelea kutufuatilia kwenye YouTube kwa jina la Dr. Kazoba ili kujua zaidi. Ofisi yetu jijini Mwanza, tupo maeneo ya Sakafa, Stendi ya daladala ya Nyanshana au soko kuu ilipohamia. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 25 11 18 au 0655 25 11 18. Na pia tunapatikana katika mitandao ya kijamii Instagram, website kwa jina hilo la Dr. Kazoba. Karibu sana tukuhudumie. Kampuni yetu ya Kazoba International tunazo dawa nyingi ambazo ndugu mtazamaji tutakuonyesha moja baada ya nyingine kwa maelezo mafupi. Dawa Multiplus ina virutubisho muhimu sana kwa ajili ya kujenga na kuimarisha viungo muhimu vya mwili na inaondoa sumu mbalimbali na kurejesha madini muhimu. Ni dawa ambayo kila mmoja anatakiwa kuitumia, mwenye misuli kuuma na michafuko ya vibofu vya mikojo na mengine mengi, ni muhimu aitumie dawa hii. Tunayo dawa ya Poison Remove. Ndani ya matumbo yetu huwa kuna minyoo inafia, unaweza ukatoa michache baadhi ikabaki, lakini hiyo hiyo ikawa ni chanzo cha kupelekea miili yetu kuongezeka, hasa pale utakapokunywa maji. Miili yetu ni kama plastic, lakini ukiwa umeitumia Poison Remove itaondoa minyoo, amoeba za aina zote na kuondoa vimbe za ndani na nje na kutengeneza mfumo mzuri kwenye mfumo homoni. Nayo dawa ya matatizo ya macho, kutoona mbali, karibu, ukungu, miwasho, vipanda uso ni matatizo ambayo tunayapata, lakini ukiwa umeitumia dawa hii inasafisha macho yako na kuyaweka katika mfumo mzuri. Tunayo dawa ya meno, matatizo ya fizi kung'oka, kulegea, kutoboka. Kinga na tiba ya meno yako kutokana na madini ambayo yamo ndani ya dawa hii itakuhakikishia calcium, meno yalegea, yatoboki, vitamin C, fizi hazitoi damu na matatizo yote ya kinywa. Lakini nayo dawa pia kwa ajili ya matatizo ya kukojoa vitandani. Watoto na watu wazima wamekuwa na matatizo ya kulegea kwenye vibofu vya mikojo na ukosefu wa vitamins na kulegea kwa vibofu hivyo na mashambulio ya magonjwa. Lakini akiwa ameitumia dawa hii, matatizo ya kukojoa vitandani hayatakuwepo tena. Nayo dawa ya matatizo ya malaria, malaria sugu, hamu za kula, uchovu, vyote vinaondoka pale utakapoitumia dawa hii. Itaongeza hamu ya kula na matatizo ya malaria hayatakuwepo kwako. Nayo dawa ya matatizo ya uzazi akina mama na akina baba. Kwa akina baba ninayo Money Power. Inasafisha mifumo ya mishipa ili gawio zuri la damu ulipate, na ukifanyika katika mfumo huo tayari nguvu zako zitarudi vizuri. Hii inaita heshima ya ndoa. Ninayo dawa ya matatizo ya figo. Figo zetu zimeathiriwa, lakini ikitumika dawa hii matatizo ya figo yanakoma kabisa. Nayo dawa ya matatizo ya wale waliovunjika au kuteguka. Hii ni dawa ambayo unaitumia kwa kunywa na kwa kuchua, inaunga mifupa. Karibu sana uweze kupata huduma zetu za kiafya katika matatizo yote yanayokusumbua. Dawa zetu ni nzuri, zimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na virutubisho ambavyo vimo ndani vya asili. Karibu sana.